Mwanamke mwenye kundi la damu lolote ambalo ni negative, yani A negative, B negative, AB negative au O negative, akipata ujauzito kutoka kwa mwanaume mwenye kundi lolote la damu ambalo ni positive, yani A positive, B positive, AB positive au O positive, mwili wake unaweza kujitengenezea kinga mwili ambazo huathiri mimba inayofuata. Athari za kinga mwili hizi huanza kuonekana katika ujauzito wa pili na kuendelea, ambapo hushambulia mtoto awapo tumboni kwa kusababisha upungufu mkubwa wa damu, umanjano, kuharibika kwa ini na magonjwa ya moyo. Mambo haya husababisha mtoto afariki akiwa tumboni au muda mchache baada ya mama kujifungua. Ili kuondokana na changamoto hizi, mwanamke mjamzito anapaswa kuchoma sindano ya kinga, yani anti-D. Muhimu sana kwa wachumba au wanandoa kufahamu makundi yao ya damu kabla hawajaamua kupata mtoto. Hii itasaidia sana kujiandaa kuzikabili changamoto hizi ambazo ni rahisi sana kuzikabili kabla hazijaleta madhara.